Juhudi za kupambana na athari ya virusi vya Corona zimeimarishwa wiki 3 baada ya hazina ya dharura kubuniwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kufikia leo, kamati inayosimamia hazina hiyo imepokea jumla ya shilingi bilioni 1.2 pamoja na bidhaa zilizotolewa na kampuni mbalimbali na Wakenya kusaidia katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Hazina ya dharura inaendelea kupokea michango pamoja na usaidizi kutoka mashirika tofauti wa Kenya na pia raia wa kigeni wanaoishi humu nchini. Kufikia leo, mwenyekiti wa hazina hiyo Jane Karoko ametangaza kuwa wamepokea shilingi bilioni 1.2 za fedha na bidhaa tofauti. Jumla ya fedha zilizopokewa ni milioni 917 huku vyakula na bidhaa zingine za thamani ya shilingi milioni 370 zikitolewa. Wanaoongoza katika orodha ya michango ni pamoja na kampuni ya Safaricom iliyotoa milioni 200, benki ya KCB na hazina ya kitaifa milioni 150 mtawalia, na benki ya Cooperative na NCBA zikitoa shilingi milioni 100 mtawalia. Wamiliki wa vyombo vya habari kupitia mwenyekiti wao ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Royal Media Services Wachira Waruru wametangaza msaada wa jumla ya shilingi milioni 150. Kila mwanachama alitoa ufadhili wa shilingi milioni 10. Waziri wa Leba Simon Chelugui aidha alizuru halmashauri ya NITA iliyopewa jukumu la kutengeneza maski zitakazosambazwa kote nchini kwa matumizi ya Wakenya.
NITA is contributing through the Ministry of Labor, through NITA is also contributing towards production. The next thing is sustenance and ensuring that these masks we are able to get enough and distribute to the users.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir pia amewalipia watu 2,000 wa eneo bunge la Mvita NHIF kwa kipindi cha mwaka mmoja ili kuwafaidi katika wakati wa makali ya janga la Corona yanayoendelea kushuhudiwa kote nchini.
Healthcare is very very expensive katika Kenya, hususan nasisitiza tena katika wakati huu ambao kwamba ni mgumu wa kifedha, wakati huu ambao kila mmoja tusiombe Mwenyezi Mungu, lakini haswa wale ambao kwamba tunawaita vulnerable, wale ambao ni maskini.
Hazina ya dharura imetoa shukrani kwa Wakenya kwa ukarimu wao ili kuwasaidia wasiojiweza katika jamii wakati huu wa athari ya COVID-19. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.